Bomoabomoa ya majengo yaliyo katika hifadhi ya barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam inaendelea na sasa imefika katika nyumba za ibada ambapo baadhi ya viongozi wa dini na waumini wameanza kuchukua hatua za kuhamisha vitu na kuondoa baadhi ya vifaa vilivyotumika kwa ujenzi, huku wengine wakisubiri mkono wa sheria ufanye kazi yake. Bomoabomoa katika barabara hiyo imeanza tangu mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka huu, ikitarajiwa kuhusisha zaidi ya nyumba 1000, miongoni mwake zikiwemo nyumba hizo za ibada 30 kupisha ujenzi wa upanuzi wa barabara kutoka Kimara hadi Kiluvya. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Eneo la Kimara Mwisho hapa jijini Dar es Salaam ambalo zoezi la ubomoaji nyumba ambazo ziko katika hifadhi ya barabara ya Morogoro linaendelea, na pembeni yangu ni kanisa la Mtakatifu Maria ambalo na lenyewe liko katika hifadhi hiyo. Na kwa taarifa tulizozipata siku hii ya leo ndio kanisa hili linakuja kubomolewa pamoja na nyumba nyingine za ibada ambazo ziko katika hifadhi ya barabara hii ya Morogoro. Ni baadhi ya vifaa vikitolewa ndani ya kanisa kuvinusuru visiharibiwe na bomoabomoa hiyo ambayo imeleta hofu kwa wengi, lakini viongozi wa kanisa hakutaka kuzungumzia lolote kuhusiana na tukio hilo, huku wakiendelea kubomoa maduka yaliyokuwa mbele. Tingatinga lilifika katika eneo hilo huku kila mmoja akijua kazi ya ubomoaji nyumba hizo itaanza, lakini haikufanyika hadi Azam TV inaondoka katika eneo hilo. Hata hivyo, waumini wa msikiti wa Kimara Matangini uliokusudiwa kubomolewa pia waliendelea na ibada kama kawaida. Na imamu wa msikiti huu basi amesema wao hawawezi kubomoa kitu chochote, bali wanasubiri serikali ichukue hatua, na wameshaomba sana na wanaendelea kuomba serikali watafutie eneo lingine kwa ajili ya kujenga msikiti huu na kuendelea na ibada kama kawaida.
Wametupa wiki moja kwamba tubomoe msikiti, lakini kutokana na imani yetu na mafundisho ya dini yanavyotufundisha ni kosa kwa Muislamu kuinua mkono wake kuvunja nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikaambia waumini wangu wasidiriki kuvunja nyumba ya Allah. Ndio msimamo wetu, hatutovunja nyumba ya Allah kwa sababu hii nyumba ya Allah ina mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ni serikali tukaiomba watujengee, kwa sababu kama wao hawana dini, lakini baadhi ya viongozi wao wana dini. Naye mwenyewe mheshimiwa alisema tumuombee katika maongezi.
Watu wengi walitokeza kushuhudia bomoabomoa hiyo na wakawa na maoni tofauti.
Serikali ijue mtu akiweka msingi hata wa choo wamwambie mapema hapo usikae, ili safari nyingine asipate hasara ya kuvunjiwa.
Kwa hiyo ina maana unaposema msijenge hapo barabarani, jengeni hapa, ndio palipokuwa sahihi. Lakini sasa unaposema bomoeni alafu muende wapi, hapa ndio panapoleta tatizo.
Hapa roho zetu zote pu pu pu. Nyumba za ibada sasa, hilo ndo kubwa. Achana hivi nyumba tunavyolalalala. Tutaenda kusali wapi? Tushazoea tukitoka hapo tuende zetu kanisani, tunasali, tunaondoka. Msikiti kama upo jirani.
Bomoabomoa hii basi ya nyumba ambazo ziko katika hifadhi ya barabara katika barabara hii ya Morogoro unasimamiwa na TANROADS na jeshi la polisi likiwa limeimarisha ulinzi wake kuhakikisha vurugu hazitokei. Na kwa taarifa ambazo za mmoja wa wasimamizi aliyokuwa hapa ni kwamba leo wanasawazisha vifusi vya zile nyumba ambazo zilikuwa zimebomolewa nusu nusu, na kwa siku ya kesho basi ndio wataendelea katika nyumba za ibada. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.